Asante sana Mheshimiwa Rais kwa wakubali hawa viongozi waseme antu ba Igembe na Meru ibo wiritwe yanthaka nikure Mheshimiwa Rais asikie, ngekoro niringe nkemi asikie. Mheshimiwa Rais, hawa watu wanakupenda, si ni kweli? Hebu inua mkono upige makofi Mheshimiwa Rais ajue alifika Kaelo. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Leo tutapona. Na mmesikia viongozi wetu wamenena. Na Mheshimiwa Rais ni mtu wa kusikiza, ni mtu wa kunakili kile kimesemwa. Sitaki kurudia sana sana yale wamesema, lakini Mheshimiwa Rais, hatutalalama tu. Nataka kushukuru wewe na kukupongeza. Ulipochukua hatamu ya uongozi ukaingia pale Maua, ukasema hii miraa yenu nikiweka hii Biblia chini mambo yatabadilika. Si yalibadilika kidogo? Ni kweli au si kweli? Mheshimiwa Rais, mambo yalibadilika kidogo, lakini hata hivyo tunaumia sababu masoko na mipaka haiyafunguka. Kule Kongo, Somalia, mpaka ambayo ndani amesema Waliboi ambayo tulikuelezea kule, na inajua una mipango. Mheshimiwa Rais, nasema ulipoweka Biblia chini mambo yetu ilianza kubadilika. Mheshimiwa Rais, nataka nikukumbushe kitu kidogo. Wakati ulikuwa katika ziara ya mwisho ya kampeni hapa Lare, ulisema huyu TJ nitamshikilia. Ni kweli au si kweli? Kuleta miundo msingi na maendeleo ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi, furaha ile tulionayo ni mingi. Wabunge wenzangu wamesema ulitupatia Mheshimiwa Linturi, captain ambaye ni ndume, ambaye anaweza simama mbele ya bunduki kwa sababu yako, na hiyo mnajua. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Rais, ili eneo la Igembe ni marginalized katika ile kimaumbile, sijui kama ni kimaumbile ama ni kijiografia, tuko nyuma. Hapa tuko na one Igembe mzima CEO wa Agricultural Finance Corporation, ni yeye tu, hatuna MD yeyote. Na ninafurahi nimeona Nano ameambiwa hayo. Sisi katika parastatal zaidi ya 400 we have no chairperson. Watoto wa hapa hawajai kuona ngari ya bluu, ni kama vile hawajai kuona mto hapa Mheshimiwa Rais, ama maji yakiteremka isipokuwa wakati iko mvua. Hawajai wana sawa sawa. Katika hizi parastatal, hizi statement nimeangalia, nimetafuta majina ya hapa sijawahi pata. Najua ukirudi Nairobi angalau tupate chairman wawili watatu, hata sisi tuwe tunaringa na watoto waweze kupata ajira. Nikirejelea ajenda ya leo, umetembea katika eneo la Meru kuangalia maendeleo na kuzindua maendeleo. Sio barabara amemaliza. Alipotua hapa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni aso la kamili, ulisema lazima uingie kwa hii TTI uangalie ni nini kinaendelea pale. Watu wa protocol walikuwa wanasema, oh, rais akiingia hapa atakimbia pale Kaelo. Umeona zile machine na umeona kuna changamoto ya power. Na sitaki kurudia kwa sababu mtu wa power ameambiwa hiyo stima ianguke hapo haraka iwezekanavyo. Ndiposa ile agenda ya rais ya kuona TTIs na watu wanaweza ikarabati, ametuambia ile mambo ya Vasco da Gama ya kusema sijui ulitoka Portugal ukaenda Cape of Good Hope na kwingineko. Tunataka watu ambao wanaweza kufanya maendeleo wao wenyewe. Hiyo historia haina nguvu tena kama hii TTI. Pia umeona hatuna tuition block. We have only one block ambayo ni administrative na ndio iko na hiyo machines. Your Excellency, na kuomba tupate tuition block ya hii TTI na hiyo stima Ndio mambo yetu ing'are. Mnataka hivyo? Ndio hiyo TTI ing'are. Mnajua ikuwa na wanafunzi, mambo ilikuwa utepetevu ya ile siasa ya hapa ya karata, kamari. Na nataka kuomba watu wa Igembe, mnataka tuondokee kwa ile pata potea? Mnataka tuendelee na kamari, siasa ya ukora, siasa ya kupiga Igembe North ramli? Mheshimiwa Rais, leo tuko na, hata kama tunafurahi, jana tulipata changamoto. Tulipotembea katika Ikulu juzi, kitu ya kwanza ile niligusia ni security. Mheshimiwa Rais, sisi tumezingirwa na kaunti ya Isiolo, upande wa south, upande wa south, wa north. Wale tumepakana nao ni Borana, ni Turkana. Pesa nyingi ile inapaswa kuendelea kwa masomo, kwa sababu ya uhaba wa mashule na wanafunzi wengi inaenda kununua bunduki, na ndio sisi tumeangamia. Ng'ombe jana waliibiwa na watu wawili wakaaga. The day before another person was killed in Igembe Central. Kwa hivyo kabla hujaondoka hapa, Mheshimiwa Rais, naomba kwa unyenyekevu tuweze kupata NPR wa kutosha. Waziri wako wa Internal Security alitembea akatuahidi KPR watu 200, na tangia wakati huo hakuna yule amewasili. Mheshimiwa Rais, kabla yatoka NPR, your commanders waambiwa wao hapa, ndiposa tuweze kujimudu kiusalama, watu wasiangamie, wasikufe kama wale walikufa jana. Mabarabara leo kuna barabara iko hapo Security Road inaitwa Antobeto Market, ambayo inapigia msitu unaitwa Ngaya mpaka Kinandoba, unaunganisha sisi na hiyo sehemu ambayo ya ukora. Na hiyo najua umenakili na watu wameambiwa. Najua kuko na shinda ya pesa kidogo, lakini nyungu kuu haikosi ukoko, si ndivyo tunaambiwa? Kwa hivyo ukitumana pale, hata hii security road nyingine ipatiwe hata ile murram mzuri, ndio tupate kuwa na access ya murram kama Mutwati, Kiolo, Sikasika itokee huko. Tukipata hiyo murram itakuwa ni mzuri. Naona muda huko na sisi maji. Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa maji ulikuwa umewekwa. Tunaomba tupate maji kutoka Mlima Kenya ipitie hapa. Ilikuwa waziri wa maji, PS wa maji, na hiyo document iko. Tukipata maji hapa Mbwao, Adhipani, tutashukuru. Ile tayari imetajwa. Electricity ni shida kubwa. Hiyo miradi, Mheshimiwa Rais, tuangaliwe mambo ya stima. Mheshimiwa Rais, hapa tuko ni Lare, Igembe North. Hii area ya Lare, watu ambao wanakupenda sana wakisikia unaingia wote wanaamuka, hata hakuna kuenda shambani. Tuko na one division na ndio sub county, tuko na one ACC na DCC ni one. Kwa hivyo tuko na two locations ambayo inaunda hiyo division. Kwa hivyo tunaomba those locations siwe division, angalau Ntunene division, Antuambui division, ndio Lare iwe sub county ambayo ina maana, ina ACC na DCC. Na pia hapa Mutuati Amwathi iwe division na Athu iwe division, na hiyo mambo tutaendelea, hiyo sub county nafikiri itakuwa imeendelea. Mambo ya miraa sitaki nirejelee tena, mmesikia na hayo yanatosha. Na Mheshimiwa Rais amefanya nini? Zile sheria mbaya mbaya ya saafa, Mheshimiwa Linturi ako hapa pia, ataona ule mzigo uliwekewa wale watu na ile naye tumeondoa, ndio usukusaji wa miraa iwe rahisi, tukitafuta ya masoko ya Kongo. Health sector sitaki kuongelea sana. Mheshimiwa John Paul amesema ile hospitali ikipanda, Mheshimiwa Gavana, na wewe ya Lare ipande ifike level 4, ndio isukue ile space ya ile ambayo imefanya nini? Drainage hapa tumezingirwa na milima. Drainage hapa Kaelo pale unaona hata kama tumewekewa hakuna maji kutoka. Tukipata drainage kidogo tutafurahia upande wa maji na mambo ya employment hiyo ambayo nimesema, sitaki kurudia hayo tena. Mheshimiwa Rais, sisi ni furaha kubwa. Nataka kumwalika Mheshimiwa Ichung'wah, mnampokea?
Kabla afike hapa, mnataka maandamano ama ni kazi? Si ni kazi mnataka? Huyu mzee wa maandamano na wakora wake, mmeona mambo ya telecom yote amepora, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hapa hakuwezi kuwa na maandamano. Watu wa maandamano wakiingia hapa, kuna alikuwa anajaribu akaambiwa wewe utapata cha mtema kuni. Ni kweli au si kweli? Asanteni sana na Mungu amubariki. Asante. Asante Mheshimiwa Rais.